Mambo vipi? Hii hapa ni Hot North 91, moja kati ya story ambayo imemake line sana duniani this time around ni kuhusiana na mwanamke mmoja wa jimbo la Pennsylvania nchini Marekani ambao ameushtaki mtandao wa TikTok kuhusu kifo cha mtoto wake wa miaka 10. Kwa mujibu wa CBS, mama huyo aitwaye Tawaina Anderson amewasilisha kesi hiyo takribani miezi 5 baada ya binti yake Naila kushiriki katika Blackout Challenge kwenye mtandao huo. Challenge hiyo huwataka watumiaji wa TikTok kujibana hadi kuzimia, ambapo Naila kabla ya kifo chake anadaiwa alishiriki challenge hiyo. Disemba 7, Naila aliripotiwa kukutwa akiwa amepoteza fahamu chumbani kwa mama yake ambaye anasema alimkuta binti yake amejining'iniza kwa kutumia kamba ya mkoba wake, ambapo alimpeleka hospitali akalazwa ICU hadi kifo chake mnamo Disemba 12. Mama huyo amesema TikTok inawapumbaza watoto kwa ajili ya faida ya kampuni bila kujali afya zao. Namnukuu, "Nataka kuiwajibisha kampuni hii. Ni wakati wa michezo hatari kufikia mwisho. Hii italeta furaha, lakini vile vile kuwafanya familia nyingine zisiwe na huzuni tunayoishi nayo kila siku." Hot North 91 inatoa pole sana kwa mama huyu ambaye amepoteza binti yake. Wewe una mtazamo gani juu ya mitandao ya kijamii kama TikTok ambayo inatoa challenge mbalimbali kwa ajili ya vijana na watoto kuweza kutumia mitandao hiyo, ili hali basi inaleta madhara kwa namna moja ama nyingine? Dondoka komenti yako na usiache kusubscribe YouTube channel ya Hot North 91.